Na Wizara ya Elimu imetangaza kuanza ukaguzi wa siku 10 katika shule zote za bweni ili kutathmini ufuasi wa hatua za usalama kufuatia janga jingine la vifo, hali inayozua maswali iwapo ukaguzi hufanyika tu baada ya kupotea kwa maisha. Wakati huo huo ni kuwa uchunguzi unaendelea huku washtakiwa 7 wakitarajiwa kufikishwa mahakamani hapo kesho, huku lawama zikiamrishwa kati ya viongozi, jambo linaloibua wasiwasi kuhusu uwajibikaji, utekelezaji wa sheria na utekelezaji wa hatua zinazofaa badala ya kinga, kama anavyoarifu Ann Musungu.
Janga lingine la moto shuleni, ukaguzi mwingine wa usalama. Kuanzia Juni tarehe 2, Wizara ya Elimu itaanza ukaguzi wa kitaifa wa usalama katika shule zote za bweni, zoezi litakalodumu kwa siku 10. Ukaguzi huo unafanyika kufuatia mkasa wa moto katika shule ya wasichana ya utumishi, huku mamlaka zikilenga kutathmini viwango vya uzingatiaji wa usalama wa shule hizi za bweni.
We are doing everything possible. We have directed our officers to do a very thorough inspection within the next 10 days of all the boarding schools to confirm afresh whether they are meeting the safety standards and give recommendations. And we are going to take very serious action against any principal, any teacher, any school that violates deliberately.
Wakati uchunguzi huu unapoendelea, lawama zimeanza kurushiana kuhusu chanzo cha ongezeko la visa vya vurugu na migomo shuleni. Katibu katika Wizara ya Elimu Julius Bitok ameelekeza kidole cha lawama kwa baadhi ya wakuu wa shule, akihoji iwapo ishara za mapema za matatizo hupuuzwa hadi hali inapogeuka kuwa janga. Wakati huo huo, wanafunzi 7 wanaodaiwa kuhusika katika mkasa wa moto wa bweni la shule ya wasichana wa utumishi wanatarajiwa kufikishwa mahakamani hapo kesho. Wachunguzi wanaamini wasichana hao walihusika kwa namna kubwa katika moto huo uliosababisha vifo vya wanafunzi 16 na kuacha wengine 7 wakipokea matibabu hospitalini, huku familia zilizoathirika zikiendelea kudai haki na majibu. Kwingineko, swala moja linaendelea kuibuka. Je, ni lazima maisha yapotee ndipo hatua zichukuliwe? Ukaguzi huu utakuwa wa pili wa kitaifa wa usalama wa shule ndani ya kipindi cha miaka 2 baada ya mkasa wa moto katika shule ya Endarasha mwaka 2024 uliogharimu maisha ya wavulana 21 na kufichua mapungufu makubwa ya usalama katika shule za bweni nchini. Hali hii imezua wasiwasi kuhusu iwapo mageuzi hufanyika tu baada ya majanga kutokea. Ann Musungu, KTN, Nairobi.